Sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nifundishe jambo kupitia katika kitabu cha Luka 13 pale verse number 6. Kuna jambo pale nataka nikafundishe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikafundishe jambo kuhusu miti usiozaa matunda. Hilo ndilo neno ambalo Bwana amenipea asubuhi ya leo. Sikujua kwamba nitakuwa hapa, ila aliyefaa kufundisha amenijulisha kwa kuchelewa kwamba hatakuwa pamoja nasi, maana hajisikii vizuri, ila kwa sababu ya neno la Mungu analifanya kwa wakati wake. Najua Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukalisome katika kitabu cha Luka 13. Kuna mtu amefika pale, nataka tusome pamoja. 13:6. Nataka nikazungumze juu ya mti usiozaa matunda. Biblia inasema kwamba kisha Yesu akamwambia mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini aliyopandwa katika shamba lake la mzabibu. Akaja ili kutafuta tini kwenye mti huo, lakini hakupata hata moja. Hivyo akamwambia mtunzi shamba, tazama, kwa muda wa miaka 3 sasa nimekuwa nikija kutafuta matunda kwenye miti huu, nami sikupata hata moja. Ukate. Kwa nini uendelee kuharibu ardhi? Kwa nini uendelee kuharibu ardhi? Bwana, ninasema ni asante kwa sababu ya mafundisho hii. Ninasema ni asante kwa sababu ya neno hili. Asante Bwana kwa sababu ya neema. Asante Bwana kwa sababu ya kibali. Asante Bwana kwa sababu ya nguvu zako. Bwana, tunapoenda kujifundisha neno hili, Bwana, kuwa kati yetu, kuwa pamoja nasi, tufundishe Bwana kulingana na mapenzi yako kupitia neno hili, katika jina la Yesu Kristo ninaomba aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikanene jambo hili asubuhi ya leo ili nikamsaidie mtu anapotumika, anapofanya biashara, anapofanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafaa kujua chochote ambacho unakifanya kinafaa kuwa na faida. Yesu anazungumza na mtu hapa. Kuna mambo mengi yalitokea pale nyuma. Kuna mwanamke akaponywa siku ya Sabato, ambayo kwa sheria ya Wayahudi haikupaswa kuwa hivyo. Siku ya Sabato ni siku ambayo iliwekwa tu ni siku ya kuabudu tu Mungu. Yaani hakuna chochote ambacho mtu anafaa kugusa. Biblia inasema kwamba Yesu akakuja akawapa mfano. Akawaambia, tazama, kulikuwa na mtu mmoja. Mtu huyu alilima shamba. Mtu huyo ambaye nataka nikazungumze juu yake asubuhi ya leo sio mtu ambaye Yesu alikuwa anamzungumzia pale. Nataka nikazungumzie mtu ambaye ni mimi na wewe ambao tunaishi leo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua kuna vitu umefanya katika maisha yako. Kuna biashara umefanya kwa muda mrefu, kuna shamba umelima kwa muda mrefu, kuna vitu umekuwa ukifanya ili ukapate mazao, lakini hakuna mazao ambayo yanatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Umekuwa ukifanya biashara, umefanya biashara kama miaka 10, hakuna matunda yeyote ambayo imetokea katika biashara ambayo unayafanya. Umekaa katika ndoa pengine kwa miaka 20, pengine kwa miaka 10, pengine kwa miaka 15, lakini kwa hizo siku zote hakuna kitu kizuri ambaye kimewahi tokea. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wameenda shule wakasoma.
Wakamaliza hizo siku ambazo waliambiwa kwamba wewe ukifika chuo kikuu, ukifika high school, kuna kazi ambayo tunaiandaa kwa sababu yako. Ulipomaliza kusoma umekaa karibu miaka kama 10, umekaa kama miaka 5, umekaa kama miaka 3, hakuna kitu ambacho kinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukafananishwa na yule mtu ambaye aliyekuwa amelima shamba. Umelima shamba, umepalilia, umepandisha mahindi, umeweka mpaka ukaona inafika wakati mavuno yanafaa kutokea, kisha jua inatoka inakausha mahindi yote ambayo ulikuwa umeyapanda. Hautakuwa na jambo lolote la kuifanya ila ni kuzikata. Bwana Yesu apewe sifa. Hautakuwa na jambo yeyote ya kufanya ila ni kuzikata zote ziondoke, maanake hata ukiziachilia bado hazitatoa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba na mtu yule alipoenda shambani baada ya miaka 3, anaangalia mazao, anaangalia matunda, anatafuta, maana kwa akili zake anajua siku ambazo nimekuwa kwenye shamba hili ni pesa ile ambayo nimetumia kupalilia matunda hizi, ile kazi nimefanya inafaa sasa kwa sahihi matunda yakaanze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine ambao sisi ambao tunaanzisha biashara, unasikia mtu anakuambia biashara nilianza mwaka huu, kwa sahihi bado haitoi mazao mazuri, haitoi matunda mazuri. Kwa sababu gani? Bado haijakaa. Kwa akili zako unajua biashara yangu kwa sahihi bado ninailea, lakini itakapofika muda fulani unafaa kujua kwamba biashara hii kwa siku hii, kwa muda hii ambao nimekuwa nikifanya hii biashara, inafaa iwe imenipea mazao, inafaa iwe inaanza kunilea, inaanza kunitunza, inaanza kunipitisha kwenye vitu vyangu ambazo ninataka kuvifanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu huyu ili aende shambani kutafuta matunda, alijua muda ambaye amepatia shamba, kwa muda huo sasa inafaa kutoa matunda. Miaka 3 kama ni shamba ulikuwa umepandilia matunda, hata kama ulikuwa umeweka tu machungwa, inafaa iwe unaanza kuona dalili. Lakini mti moja alipokuwa akitoa, anaona mti huu nikikuja leo haikuwa na matunda. Last year nilikuja haikuwa na matunda. Ile mwaka nyingine nilikuja haikuwa na matunda. Ni kwa nini niiachilie izidi kukaa hapo wakati ninaweza nikaing'oa nikapalilia ingine ambayo yanaweza yakatoa matunda? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa ninatoa ushuhuda na mimi ninaposema kwamba kuna watu wengi tulikuwa tunafanya nao kazi ya bodaboda, tunabeba. Unasikia mtu anakwambia mimi nimenunua gari kupitia bodaboda. Mwingine anakwambia mimi nimejenga kupitia bodaboda. Mwingine anakwambia nilinunua shamba manyumbani kwa sababu ya bodaboda. Lakini wewe katika hiyo kazi moja tu ambayo mnafanya, wewe hakuna kitu ambacho unaona kikitokea katika kazi hiyo ambayo unafanya. Ilibidi nirudi nyuma nimwambie Mungu, it seems that this is not my job. Hii si kazi yangu. Mungu nipe kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaamua kung'oa ile matunda ambayo nimekuwa nikipalilia kila mwaka, kila siku, kila masaa, lakini ninapoenda kutafuta matunda sioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo sisi Wakristo, sisi kama wachungaji, sisi kama watumishi wa Mungu, hata na sisi Mungu ametutuma katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ambalo lipo ndani hii, hili ni shamba la Mungu. Amenituma hapa leo hii nije nikawahubirie, nije nikawapatie neno lake. Lakini kama mchungaji wenu nisipotoa matunda, Atakuwa na budi bali kuniondoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. That's why sometimes we men of God unapataka unaweza ukafanya kitu kadogo tu, lakini ikakuwa breaking news. Kitu ambayo watu wengine wanaifanya kwa kawaida, wanaifanya kila siku, asubuhi, mchana na jioni, lakini kwa sababu wewe ni mti ambayo imepaliliwa, wewe ni mti ambayo umetengenezwa vizuri, wewe ni mti ambayo kuna gharama ilienda ili ukatoe matunda. Usipotoa matunda, mwenye shamba anakasirika nawe, akuondoe akaweke mbegu nyingine ili ikatoe matunda bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao yani kile ambacho uko nacho kilikuwa cha gharama sana. Biashara ambayo ulipewa ilikuwa na gharama yake sana. Huduma ambayo uko nayo ilikuwa na gharama sana. Yaani chochote ambacho unakifanya kilete faida kwako kilikuwa cha gharama, lakini kwa sababu haukutoa matunda ambayo yanatoshana na gharama ambayo alienda kwa sababu yako, unaonekana wewe kuondolewa ili mtu mwingine awekwe pale. Ndio maana wakati wote unapoona hata kijana pale nje, pengine utaona kijana amelewa, anatembea akiwa mlevi, lakini anaongea kizungu nyingi sana. Ukichunguza vizuri unasikia watasema kwamba tuliuza shamba, tuliuza biashara zetu zote tukapeana ili na huyu akasome. Lakini akasoma, baada ya kusoma hakuna chochote amekirudisha kwa vitu ambavyo tulitoa ili naye akasome. Matunda ambayo ilipandwa. Yeye ni mti ambao ulipandwa kwenye shamba la masomo, akasoma wakimtumainia atakapomaliza masomo yake yatazaa matunda. Matunda ambayo yatatokea kwenye masomo yatarudisha yale yaliyouzwa ili akasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna watu walianza vizuri, kuna watu walianza biashara vizuri. Ulianza biashara ukaiboost, ukaisukuma vile unafaa kusukuma, ukafanya vitu ambazo unafaa kufanya kwa biashara ili biashara iendelee vizuri. Hakika ukaona biashara imeanza kwenda vizuri, kighafla tu, kama vile nilivyosoma last week hapa, nikasema kwamba na akaingia usingizini baada ya kulima shamba. Adui akaja usiku wakati amelala, akatoa, yani akapanda magugu katikati ya mbegu nzuri. Alipoamka asubuhi anapata kwamba ni magugu yamepandwa pale. Hivyo ndivyo na sisi wakati tulipanda shambani kulionekana harufu ya kitu nzuri, lakini baadaye sisi jinsi hatukutoa matunda, tukaanza kung'olewa ile sehemu ambayo tulikuwa, ile nafasi tulikuwa nayo mbele ya watu yakaanza kupungua. Ile heshima ambayo tulikuwa nayo, watu walikuwa nao kwetu, unaanza kupungua. Yaani ile, how do we call it, favor ambayo tulikuwa nayo kwa macho ya watu yanaanza kupungua. Kwa sababu gani? Ulipewa kama mti ambao unafaa kutoa matunda, lakini ukakataa kutoa matunda, heshima inapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo matatu katika miti hii. Mti usiozaa matunda. Mti usiozaa matunda sio ile miti mumepanda kwenu nyumbani. Mti usiozaa matunda sio ile maembe ambayo mmeweka katikati ya boma, sio ile shamba ya maembe ambayo mumelima nyinyi. Mti sio, yani sio ile mti ya avocado ambayo iko kwenu. Mti ni mtu kama mimi na wewe ambao tulipaliliwa katikati ya majamii zetu ili tukawe msaada wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengine hata na leo wanalalamika.
Unapata mtu analalamika, kwani mbona na mimi sikuzaliwa katika boma ya matajiri? Mbona wakati baba ya watu wengine walikuwa wanachukua mashamba, mbona babangu hakukuja Nairobi ashike shamba hata na moja? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu walikuwa wanatajirika, kwani baba yangu alikuwa mbona kuja afanye vile watu wengine walifanya wakatajirika? Wewe ndiye mti ambao umepandiwa katikati ya hiyo boma, kwa sababu haikuwepo, na wewe ni mti ambao umepandiwa, umepaliliwa, ukatengenezwa vizuri kwenye jamii, unafaa kuanza kutoa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Matunda gani mtu anafaa kuanza kutoa? Matunda ya kwanza ambayo mtu anafaa kutoa ni wakati unatoka unaanza kung'aa. Unapong'aa unapata vitu viwili ambavyo ya kwanza inaitwa favor. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza mtu anapong'aa ile anapatanga ya kwanza ni favor. Juzi tumekuwa Mombasa kazi mahali fulani. Tulipokuwa tukiongea na yule client wangu, akaniambia, unajua hata ulipokuwa ukiongea kwa simu kuna kitu uko nayo mpaka sielewi. Tuliongea kitambo sana. Nimeona watu wengi sana wenye wanatengeneza kitu kama hii, lakini sijui ni nini kilinivutia vile ulivyoniongelesha, nikasikia kwamba ni wewe ninafaa nikakupatie kazi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina uwezekano sio mimi nilikuwa ninajipigania kwa hiyo kazi, ama ninamuongelesha vizuri, ama bei ambayo nilimpigia ilikuwa kidogo, ama ile kazi ambayo nimefanya ameiona mahali akapendezwa nayo. Hapana. Alisema nini? Niko na favor. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you have favor, there is such things that utakuwa unazipata pasipo na kung'ang'ana, pasipo na kukimbia huku na kule, pasipo na kuteseka. Wewe ni mti ambayo katika shamba ambayo umepaliliwa, yeyote anapoingia anapata matunda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mti ukikatwa kwenye shamba, shamba itakaa ni kama haina kitu tena. Lakini kuna mti ukikatwa kwenye shamba, shamba inapata nafasi ya kupumua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mti huo kwenye jamii, kuna watu kwenye familia zetu wakifa waondoke, unaonanga ni kama familia yenu mumeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu akafa kwenye jamii yenu, utasikia mpaka watu wa familia wanasema no, aende, alikuwa ametuchosha. Mti usiozaa matunda mazuri. Kuna mti unaweza ukatoa matunda, lakini matunda yake sio matunda nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mti wa maembe ambao ukipaliliwa kwenye shamba, wakati maembe yanaanza kukua, yanakuwa yakioza. Kuna mti ya avocado, ikifika majira ya kutoa ile avocado zinaanza kuanguka kabla hazijakomaa. Kuna shamba la mahindi, utapata mahindi zimekuwa zimekuwa zimekuwa, zinafika mahali zinaanza kugeuka yellow, zinatoa zile mahindi tudogo tudogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalo sasa kuna mti ambayo hata kama season haikuwa nzuri, matunda yake yanatokea tu yakiwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo watu sisi tupo. Yesu, unajua Biblia inakuanga very very clear, lakini hauwezi ukaielewa pasipo na kuitranslate kwa moyo wa ndani, kwa macho ya ndani. Huyu mtu ameenda kwa shamba, yaani umelima ya kwanza ukaweka kama 200,000 kwa shamba, Ukakuja ukalima tena ya pili ile ya kutoa, how do you call them, hizi manyazi nyazi, pengine zile zilifunikwa zikaanza kumea tena. Ukapanda mahindi, ukarudi ukapalilia, ukamaliza na kuweka tena dawa, ikasonga songa, ukaiwekea manure. Lakini nafika mahali unaona shamba lako halifanyi vizuri, utakasirika kisha useme kwamba wacha nikaziondoe, maana hata nikiziacha hakuna kitu kitatokea baadaye. Sisi watu tunaogopa kuacha vitu vingine kwa sababu tunaona kwamba tuweke tu subira, tuongoje tu, maana mbele itakuwa sawa. Tunaposoma neno hili, Biblia inasema kwamba mwenye shamba alipoingia shambani akaambia mfanyikazi, kata mti huu uondoke. Lakini yule mwenye shamba akasema, ungekuruhusu, ungeipatia muda tena kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, chochote ambacho unaogopa kuachilia, kuna kizuri mbele ya hiyo ambayo nakuaminia. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unaambiwa uachilie, unakataa kuiachilia iende. Utakapoiachilia, utaachilia nafasi ya kitu kizuri ambayo ni zaidi ya kitu ambayo nakuambia, ninakuambia. I'm telling you. Praise be to God. So iache tu, tuipatie muda kidogo. Biashara hii umeifanya kwa muda mingi, ukiulizwa hii biashara umefanya nao nini, hakuna jibu unaweza ukatoa. Ukaulizwa umekuwa ukifanya kazi hii, mshahara yako ni kubwa kiwango hii, mshahara yako umefanya nao nini? Nakwambia hata naipatanga leo, kesho imeisha. Mti usiozaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanalipwa hata 200,000, wacha hiyo yako 20,000 pengine unaweza kaa nao miezi 3 kama haijaisha. Kuna mtu anapewa hata 200,000 na imalizi siku moja, kwa sababu mbegu ambayo ameyapanda hayamei vizuri jinsi anapaswa kumea. Ndio maana ukimwambia si uache hiyo kazi, anakuambia hey, kazi ya 200,000 naweza nikapata wapi ingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa kazi hii ambayo anakutesa, kazi hii ambayo unafanya hauna amani nayo, si uombe Mungu, upige magoti, uambie Mungu, mimi Mungu natamani ukanipatie kazi ambayo yatanipa matunda. Nasema hey, saa hii kupata kazi ni ngumu, nitapataje kazi ingine? Kuna watu wanapitia changamoto leo hii kwa sababu wamekataa kuachilia mbegu ambayo haizai matunda kwa maisha yao. Chochote ambacho unakishikilia kinakuumiza tu, hakuna faida ambayo inaleta. Look at me. Nimeendesha pikipiki since 2013. Praise be to God. 2013. Watu wananunua zao, mimi naendesha tu za wenyewe. Watu wananunua zao, mimi naendesha tu ya wenyewe. Nikakuja nikajaribu nikanunua ingine 2021. Kumaliza mwaka hivi nakaribia kumaliza, natoa ushuhuda hapa. Nashukuru Mungu sana. Pikipiki yangu inagonga mwaka. Nachukua mshahara, pesa nimelipwa yote, naenda kulipa loan, nimalize loan, nibaki na pikipiki yangu. Tarehe 7 mwezi wa 7 2022. I will not forget. Nilitafuta pikipiki mpaka juu ya ghorofa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitafuta pikipiki mpaka juu ya ghorofa. Chini ya kitanda niliangalia. Juu niliona ni kama sijui kwenye niliweka, sikumbuki vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mti usiozaa matunda. Mti usiozaa matunda ni mti gani? Wewe ni mtu tu umezaliwa hapo katika mji huo, umezaliwa katika nyumba hapo umezaliwa. Hakuna chochote ambacho umekizalisha ambayo wanaweza wakasema kwamba na tunashukuru Mungu kwa Kevin kupatikana kwa jamii yetu, maana kama sio yeye hatungejua uokovu ni nini. Ni Unaweza pengine hata kununua tu kiatu fulani aina yenye watu hawana, hata jua ni pesa ngapi, lakini unapoenda naye kwake umwambie nimekuletea kiatu ivaa, usikie aseme, atasema sijaona kiatu kama hii tangu kuzaliwa. Tayari umewachilia kitu ambayo haikukuwepo, haikuwahi tokea, haikuwahi onekana katika maisha yake. Mti usiozaa matunda hung'olewa na kutupwa nje. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kizuri kinaweza kikaongezea. Pikipiki nimekuwa nikiendesha, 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 hakuna faida. Nikachoka, nikaambia Mungu, no, it seems like hii kazi ninafanya si ya Mungu. God give me a job. Hata sikutaka kununua ingine majuzi, lakini ikakuja tu yenyewe, iko pale. Hata hiyo nilikuwa nayo ya kitambo pia iko pale. Yaani ziko mbili hapo, ninaziangalia hivi na siziendeshi. Sijafikiria kupatia mtu afanye nao kazi. Iko tu hapo KMC, iko tu hapo naiangalia. Ninafanya revenge ya ile siku ambayo nimekuwa nikilima na matunda itoke. Niliamua kung'oa mti ambayo yamemea kwa shamba langu, lakini halinipei matunda. Nikaamua kupanda mbegu mpya, mbegu mpya ambayo nilipanda. Ndio maana hata leo nikisema nataka kuanza kufikiria kuchukua ingine, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu tunaogopa kuacha mashamba zetu zibaki wazi kwa sababu tunaweka tu matumaini mahali hakuna matumaini kwamba litakuja kumea tu. Yaani unapata mtu, kila mtu kama sisi tunajua hii ni plastic. Ama kuna mtu ajui kama hii ni plastic? Kuna mtu ajui hii ni plastic? Kila mtu anajua ni plastic. Lakini kuna mtu anasema tu matumaini. Lipo matumaini kwa mti uliokatwa. Hii mti hata kama ni plastic itakuja kutoa maua. Utangoja sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitatoa maua. Maana hii halikutengenezwa kuzalisha maua. Hii ilitengenezwa kukaa jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata kazi zingine tunapofanya, hizo kazi zilikuwepo tu ili zikatusukume tuone kwamba tunaweza tukalipa nyumba, tuone watoto wanaweza wakaenda shule, tuone tunaweza tukalipa mabills. Lakini apart from bills, watoto kuenda shule na kulipa rent, hakuna kitu kingine kipo hapo. Hizo ndizo kazi ambazo sisi tunaogopa kuviachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mti ambao yanazaa matunda hupaliliwa kila mara. Mti ambao unazaa matunda, hata kama mwenyewe hayupo karibu, ataacha mtu amwambie kwamba nenda shambani kaangalie kukoje, kwa sababu ana matarajio kwa shamba. Mimi kuna msitu nimeacha huko nyumbani, hata sifikiriangi, hata situmangi mtu ende unaangalilie ile shamba, lakini ingekuwepo kuna kitu kizuri pale, basi kila mara ningekuwa ninaenda nyumbani. Unasikia ninaongea, naenda shambani kuangalia, naenda nyumbani kufanya, naenda nyumbani kufanya, kwa sababu kuna kitu kizuri ninatarajia pale. Na si kwamba hata jinsi nimeiacha ikiwa msitu hivyo hakuna matunda inaweza katoa. Kwa wakati ambao unafaa, nitakapoenda zile mti, zile matunda ambazo zilikuwa pale ambazo hazikuwa zinazaa zinang'olewa nje ili nikaweke matunda ambayo yanaanza kung'aa, yanaanza kutoa mavuno, yanaanza kutoa vitu ambazo zimekomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tutaacha tutaanza kutengana na vitu ambazo tumevishikilia kwa lazima. Mungu anatuambia wachana nayo, toa hii nje, lakini unasema hapana, wacha kabla nipate hiyo nyingine, wacha nijishikilie kwa hiyo. Mungu atakuachilia ujishikilie nayo, because that is what you love. And God does not force you.
Mungu akulazimishi kwa kitu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokifanya Mungu akulazimishi. Chochote Mungu anataka upokee akulazimishi nayo. Look at this. Anamwambia Ibrahim, ni nini unatazama? Mpaka umbali wa macho yako nitakubariki. Praise be to God. Bartimaeus amemuita katikati ya watu mpaka akatenganisha akili ya watu. Lakini what happens? Yesu anakuja anamuuliza, what do you want me to do? Sema, I want to see. Praise be to God. We come and find another person. Huyu mtu amekaa kando ya birika for 38 good years. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama leo hii kuna mtu anaweza kakaa kwa shida yake kwa miaka hata 3. I don't know if there is such a person. Na bado atakuwa tuna imani. Yaani kebu umetafuta kazi 10 good years, unaendanga tu mahali pamoja. Yaani ta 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 epize kwa mlango. Unaambiwa hakuna, unaenda. Kesho epize kwa mlango. Unaambiwa hakuna, unarudi. For 10 good years, will you? 5 years, 2 years, 1 year, ikienda sana ni 1 week. Umeachana naye. But the guy was going there. Yani alikuwa amekaa pale 38 good years. MC 38. Yaani kama ni mtoto kuzaliwa, mtoto ashazaliwa. Yaani mtoto kama ni kwenda shule ashasoma amemaliza. Kama ni mtoto kukuwa na familia yake ashakuwa na familia yake. Wewe bado umekaa tu mahali pamoja unaongoja kitu moja tu hivi. One day nitapata nafasi ya kuingia ndani ya maji. Lakini kwa sababu mti ambao yule mtu alipanda halingetoa matunda, maana mti huo ilihitaji mtu wa kuipalilia. Yaani alitarajia mtu wa kumbeba, kumchukua na kumweka ndani ya maji. Lakini wakati anaongojea mtu wa kumbeba na kuweka ndani ya maji, hata yule mtu anafaa kumbeba amtumbukize ndani ya maji, naye pia anataka msaada wa kuponywa. Yaani umeona msaada, umeona mahali tatizo yako yanaweza yakaisha. Utaweka yako kando, weke mtu mwingine kwanza. Yes, tusidanganyane. Unajua CRE kuna zile swali zilikuwa pale. Ati as a good Christian, what do you do? Ukienda kwa duka, ukienda kwa our chair lady, asahau ulipea 1000 akakupatia 950 na ulikuwa umempea 100. Will you keep the change or will you give back the change or will you take it to the orphanage? Those were the questions kwa CRE. Watu ukiandika I will keep the change, ulikuwa unapata roho. So unaandika kile unafaa kufanya, lakini kwa mtihani umeanguka. But the reality, wewe umesema kile ulikuwa unafaa kufanya, ungefanya. Praise be to God. Huyu mtu amekaa 38 good years in one place. Na hata wakati Yesu anakuja kwake, si kwamba alikata tamaa, bado angekaa up to even 40, up to even 50, until the day atapata mtu wa kumtoa pale. Ndio maana ile mti kwa hizo miaka 3 imekuwa tu pale shambani imetulia, maana hakuna mtu wa kukuja kuing'oa. Ndio maana umekaa kwa shida zako miaka nenda miaka rudi. Kwa sababu gani? Hakuna mtu wa kukuja kung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu wanaingia katika mateso ambayo haikuwa sehemu yao, ambayo haikuwa nafasi yao, lakini wanateseka siku nyingi, na inamgharimu Yesu aje ili aokoe watu kwenye mateso yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mti usiozaa matunda ung'olewa nje. Usikuwe Mkristo ambaye hakuna matunda inatoka kwako. Usikuwe Mkristo ambaye maisha yake hakuna kitu kizuri kinatokea. Usikuwe Mkristo ambaye anaitwa tu Mkristo kwa majina.
Kristo ambao matunda yanatokea kwako. Mtu akija kwako akwambie kwamba nina shida hili, una uwezo wa kumsaidia. Mwingine akija kwako akwambie nina njaa, una uwezo wa kumlisha. Mwingine akija kwambie mimi mgonjwa, una uwezo wa kumwekelea mkono na apone. Mwingine akija kwambie kwamba mimi ninapitia changamoto fulani, unaweza ukamwongelesha akaondoka katika changamoto yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu tumetegemea watu wengine kwa maisha yetu kwa sababu tunaona sisi hatuwezi. Tunaogopa kutoka sehemu ambayo tupo. Tunaogopa watu kututenga kwa sababu tunajua pasipo na watu hao hatutaishi. Yale unaogopa kuachana nayo, kuna kizuri zaidi ya hiyo ipo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale unaogopa kuacha, yani kuna kizuri mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Take ladies, niongee lugha gani ndio ili tupatane vizuri. Wewe ni mtu pengine unataka kuingia katika uchumba ama uko kwenye uchumba. Ama sasa Kenya, kuna mtu pale pengine macho inaangalia. Unasema huyu ni mzuri. Praise be to God. Huyu siwezi taka kumwacha. Huyu si mzuri, lakini ana akili nyingi sana. Yeye sijui nitafanya nini. Wakati mwingine ambayo unaona ni nzuri kwa wakati huo, kuna uwezekano kama sio yeye wa kukufaa, kuna mzuri yuko mbele ambaye anakungojea. Unapata mtu ameheartbrokeniwa, mtu anaenda kujinyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo na kujua, kumbe hata ambaye anajinyonga kwa sababu yake hawakuwekwa kwa sehemu yeyote pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Look at what kile kimefanyika pipeline. Mtu anakuja tu anaingia tu kwa nyumba. Vurugu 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 kidogo tu hivyo, mtu anachukua shoka. Mtu ambaye umeishi naye miaka si moja, si mbili, kwa shingo. Alafu namfungua macho namwambia, nilikwambia nitakuua. Ukiniona anadunga. Praise be to God. Anaona ule bado anatikia kidogo, tena anachukua kamba eka kwa shingo. Imagine anayekufanyia hivyo, kuna mtu alikuwa anakusubiria mbele, ukakataa kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes tunazuia vitu vizuri kukuja kwa maisha yetu kwa sababu tunaogopa tukiacha ile kidogo ambayo tunafanya, yani hatutaishi tena. Praise be to God. Jamani, kila kitu ikuache, lakini Mungu asikuache. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kazi uvutwe, lakini Mungu asikuache. Jamani, watu wakutenge wote, lakini Mungu aitwe Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mimi Dan nikuje nikuwe Dan ambaye niko leo hii, kuna vitu zilinilazimisha. Haikuwa rahisi, lakini ilinilazimisha. Ilibidi, haikuwa rahisi. Leo hii mambo yakatokea kwa jamii yetu, huwa napigiwa simu. Kama kuna nyingine nimepigiwa simu majuzi. Very funny. Ili heshima hiyo yakatokee, unaweza ukapigiwa simu uambiwe kwamba kuna kitu imefanyika, unaona aje? Si rahisi. Lazima utaonesha I can live without you people. I can eat without you people. I can drink without you people. But with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kilichofanya nipitie changamoto hiyo ya kuchukua uamuzi huo ilikuwa ni mdogo sana. Hata ninakumbuka. I think Chaleni ndiye alikuwa amenituma. Nakumbuka wakati Nilishikwa na gasi zangu. Yes. Yeye alikuwa amenituma huko Ruaka. Nilipiga simu mpaka hata ni wewe mwenyewe ulikuwa pesa, si kweli? Lakini unapigia mtu wako anakwambia, kwani wewe pesa zako unapelekanga wapi? Unapigia mwingine anakuuliza, kwani wewe ufanyangi kazi? Ikanigharimu mpaka nikarudi nyumbani nikamwambia Mama Zawadi, kuanzia leo hata nikikufa kwa hii nyumba, jua ni mimi na wewe. Tukikunywa maji tulale, tukunywe maji tulale. But nibaki na Mungu wangu, siku moja atanisaidia. Leo hii hata wao sasa wananihitaji vile nilivyokuwa nikiwahitaji pasipo na wao kunihitaji. Leo wananihitaji pasipo mimi kuwahitaji, kwa sababu nilichukua uamuzi. Kuna mtu wa familia yenu hata ukienda kumwomba msaada anaweza kuongelesha vibaya sana. Watu utanyamaza kwa sababu yeye atakusaidia tu. Hata kutusi utavumilia tu kwa sababu yeye ndiye unaona anaweza akakusaidia. Siku utajua huyo mtu hana msaada wa kwako, ujue msaada wako ni Mungu peke yake. My friend, you will see God. You will see God. Narudia tena, utamuona Mungu wakati tu utaamua kubaki na Yesu. Mti ambao Mungu amepanda ndani yetu ya utumishi, si akazae matunda. Hiyo nguvu ambayo Mungu amekupatia na neema ya kusoma Biblia na kuielewa, si yaizae matunda, watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ambayo Mungu amekubarikia si izae matunda yale hayakukuwepo kwa jamii yenu. Waseme wakati fulani fulani alipata kazi. Hii ndiyo siku tuliona pikipiki ikiingia kwetu, ndiyo siku tuliona gari ikiingia kwetu, ndiyo siku tuliona harusi ikifanyika kwetu, ndiyo siku tuliona heshima ikiingia kwetu, kwa sababu ya matunda ambayo umezaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu leo hii hatuna, si kwa sababu hazifai kuwepo kwetu. Hatuna manyumba, hatujajenga nyumbani, si kwa sababu hatufai kujenga, si kwa sababu hatuwezi jenga, si kwa sababu hatuna nguvu wa kujenga, lakini ni kwa sababu mti ambayo tumeyapanda hayatoi matunda na tumekataa kuitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mti ambayo yapo shambani mwetu lazima yatoe matunda. Biashara ambayo tunayafanya lazima yaanze kutoa matunda. Masomo ambayo tulisoma yanafaa kuanza kuzalisha matunda ndani yetu. Courses ambazo tulizisomea zinafaa kuanza kutoa matunda ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata makanisani maviti yanabaki hivi, si kwa sababu watu hawapo, si kwa sababu watu hawataki kuja kanisani, wanatamani, lakini kwa sababu shamba ambalo wamelipandilia matunda halizai vizuri jinsi yanavyopaswa kuzaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipanda shamba ambayo yanatoshana na hii kanisa, unajua ukianza kutoa mavuno unafaa kutoa mavuno inatoshana aje. Lakini ukipanda shamba kama hili ambapo wakati wa mavuno ukienda kutoa mavuno unapata besheni moja ya mahindi. Inakaa? Haikai. Haikai. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kuna sehemu vitu havikuenda vizuri. Nowadays, mimi nasemanga nowadays, I don't work every day. Bwana Yesu asifiwe sana. I don't work every day. I work twice, thrice a month na nimemaliza. Naongoja mwezi mwingine. Si maringo, but I'm proud of that God that I'm serving. Because nilimwambia I need time to worship. That is first. Second, ninahitaji kazi si ya kunifunga. Ya tatu, nataka kazi ambayo si ya kung'ang'ana. MC, tunahitaji kazi ambayo si ya kung'ang'ana.
Hatuhitaji kazi ya kupangiwa ratiba. Kazi ninafanya siku hizi ninatembea na yeye, pengine naweza kukwambia hata hiyo kazi ya juzi nikiambiwa tulikuwa na yeye. Kama tusema tuliongea naye ni sijui mwezi wa 3, sijui mwezi wa 4, mpaka nimesahau. Ninamwambia siwache nikuje Thursday. Anakuambia kwa nini? Mbona usikuje leo? Niko Nairobi, ananitaka Mombasa kesho asubuhi. Si kwamba Mombasa huko hakuna watu wanaweza wakafanya kazi ambayo anataka nifanye, lakini kwa sababu Mungu ambaye ninamtumikia, nilishamwambia shamba langu ashalipalilia matunda zake. Anajua siku fulani anafaa kutoa mavuno fulani, siku fulani anafaa kutoa mavuno fulani, siku fulani anahitajika kanisani kwa shamba langu ili akalime kwa sababu ya watu wengine. Praise be to God. Kwa pages zetu tunalipa. Ili upate client lazima ulipe. Na ukilipa 1700 ni ya siku 3. Piga hesabu kwa mwezi kama unalipa ina run kila siku. Ni pesa ngapi? But mimi vile ni picha tu ninaongezanga. Nikiweka pesa pengine niweke 1000, pengine niweke 1500 na nisahau. Hata sifuatilii. Kidogo kidogo unaona message. Njoo. Kuja. Hata na wengine wenye uliwafanyia kazi kitambo mpaka mtu anakuuliza unanikumbuka kweli? Wewe ulimsahau. Because wewe biashara yako naye ulishamaliza. Lakini kwa sababu la shamba ulishapanda ukapalilia, ukaweka matunda, matunda yanaanza kumea, matunda yanaanza kukulisha. Yaani kazi ambayo unafanya, ukifanya vizuri, hautatafuta wateja, watakuja kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. MC, kwa ile kazi yako ya mbao, vile ulivyofanya hapa yanakaa hivi. Unajiamini, unasema kwamba nilifanya na nilifanya vizuri. Kuna siku moja mtu ataingia na aseme ninatamani mtu ambaye alikuwa anaweka hizi boards hapa aenda niweke mahali. Shamba ulilima, ni wakati wa matunda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu tunavifanya vizuri, ndio maana wakati umekaa yani unashindwa nitaanza kufanyaje. Kuna shamba ulilima mahali yako tayari kutoa matunda kwa sababu yako. Ndio maana huwa ninasema chochote unachokifanya kifanye kwa uzuri, kwa uwezekano wako wote, maana hujui matokeo ya baadaye itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa siendi tu bora nimeenda kazi. Naenda kazi nikijua kazi ambayo nimeenda yanaweza yakanisaidia kwa kiwango fulani. Sio kila time hiyo. Sio kila saa, sio kila kazi ni hiyo. Kuna zile ninaringa mpaka ninaachana, naambia no. Lakini nikakwambia unajua hii kazi nikienda nitatoa pesa fulani. Pengine ni mshahara ya mtu kwa mwezi. Naenda kuifanya kwa siku moja na bado ninakataa. Si kwa sababu ya maringo, because najua matunda ambayo nilipanda, najua mazao yake vile inafaa kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mtu akwambia ulime hii kanisa yote, matunda ambayo itatoka kwa hii shamba ukiuza itakuwa ni 5,000. Na wewe mwenyewe hiyo shamba ukilima umetumia karibu 7,000. Will you go there? Utalima? You will not. Kwa sababu unajua ukiweka 5,000 una expect kupata more than that 5,000. Maybe 3 years, maybe times 4, maybe times 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda ambayo yani miti ambayo umeyapanda, iwe ni shambani, iwe ni wapi, yani kazi ambayo umejiajiri ama umeajiriwa, lazima useme kwamba nilianza mwezi wa kwanza kazi hii nilifanya nayo hii na hii, mwezi wa pili nilisonga hivi na hivi, mwezi wa tatu nilifanya hii na hii, mwezi wa nne. Kumaanisha nini? Shamba ambayo nalima yanatoa matunda ya kuonekana. Si tunalima tu, bora unalima. Yaani mimi nimelima pale kwa stage, nimelima, watu wanakuja wananunua pikipiki zangu.
Mimi bado niko juu ya pikipiki ya wenyewe. Watu wanakuja wanabadilisha vitu, mimi bado niko tu pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle ananiambia, unajua Dan, bwana, hii pikipiki unafaa kuacha. Hii kila saa unanipita saika, mtu amekubana kiuno, amekushika kiuno. Hii pikipiki Mungu akupatie kazi. Lakini mimi ninajiuliza, hii nimesomea welding. Hii welding hii aje? Aje italipa aje? Unaenda kutengeneza mlango mmoja unapewa 700. Mlango mmoja unatengeneza kutoka asubuhi mpaka jioni. Unapiga hesabu. Itawezekanaje? Nasema acha ikae. Wacha nikae kae kwa stage. Mpaka ikanigharimu sasa mimi mwenye shamba niende niambie niliye mwajiri kwa shamba, nimwambie hii ng'oa. Najua alinizunguka mpaka kuna time pale ikakuwa ngumu kidogo, nikataka kurudi. Lakini hiyo siku nikitaka kurudi nikapigiwa simu tena, nikachomoka. Mpaka leo huwa sirudi, huwa siwazi, huwa sifikirii. Na pikipiki zote ziko pale ni nzuri tu, hakuna ile iko mbaya. Ziko pale. Natoka na yenye nataka kutoka nayo. Lakini nilisema sitaki nirudi pale chini. Maana si kazi mbaya, lakini kwangu mimi hakuna matunda inatoa. Yaani nikipatia mtu aendeshe, ukiletewa pesa ya wiki moja, ujue next week unatoa ya wiki tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atashikwa, akitoka kushikwa, sijui mara oil imeisha, akitoka kwa oil sijui brake pads. Na wewe ukiendesha unaweza enda na pikipiki karibu miezi hata mbili haijai haribika. Lazima tuwe miti unaotoa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe miti ambayo inatoa matunda. Kuna vitu vitaharibika sana kwa maisha yetu kwa sababu, Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hatukupalilia shamba zetu. Tuliogopa kuacha vitu ambazo ni vya kwetu. Kuna mhubiri mmoja akasema kwamba Yusufu angemtorokea mke wa mfalme, neema ya Mungu yangemwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu tunafaa kuvitoroka ili neema ya Mungu isituache. Maana Yusufu angefanya makosa kidogo kulala na mke wa mfalme Potiphar. Angelala naye, uaminifu wa Mungu naye, uaminifu wa mfalme na yeye ungekatika. Na chochote Mungu amekupa, utakapoyaruhusu ya kuondoke, kuyarudisha haitakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neema ambayo Mungu amenipea natamani sana niulinde. Kibali ambayo Mungu amenipea natamani sana niulinde. Majaribio ipo, mapito yapo, lakini ninachotamani nikikumbuka inanibidi nirudi nikae chini kwanza kidogo nijiwaze, ni neema ambayo Mungu amenipea. Popote ninaenda, yani Mungu ananionyesha tu kuna kitu, there is something. Praise be to God. Popote ninaingia, Mungu ananionyesha tu kuna kitu. Kuna kitu iko kwa simu yangu hapa, nimejaribu kuibadilisha sana. Kwa Truecaller nikikupigia simu, kuna line yangu nikipiga nayo simu huwa inatoa Pastor Dan. Hiyo kitu nimejaribu kuibadilisha, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, mpaka niliachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukienda mahali unasikia mtu anakuambia jina lako inatoa Pastor Dan. Wewe ni pastor. Sitaki nijieleze kwa watu kwamba mimi ni pastor. Nataka watu wenyewe waone huyu mtu ambaye anafanya kazi, kuna kitu ambacho si cha kawaida ambacho anacho. Huu mti ambayo uko kwenye shamba langu hii mti si mti ya kawaida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na neema ya Mungu, popote utakapoenda, hautajieleza kwamba mimi ni Pastor Dan, hautajieleza kwamba mimi ni sister fulani fulani, hautaimba kwamba mimi ni mchungaji, mwimbaji, mimi ni Asha, mimi ni nani. Utakapoingia hivi, wataona jinsi unavyofanana na wakuelezee wewe ni nani. Petero anatembea, wanamuelezea unakaa kama Yesu na wewe unakaa kama wao. Yaani ingia mahali, sema kitu, waanze kusema na wewe unakaa pastor, pasipo na wewe kusema kwamba wewe ni mchungaji. Ingia mahali ukisikia wanazungumzia kitu fulani kwamba, alafu pia tusipendake kuingia kwa mambo kwa haraka sana. Kwanza waachilie watu waongee kwanza, wamalize mambo yao, kisha ndio ukuje uongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba unapoenda kwa Waroma, wanachokifanya nawe kifanya, maana usipokifanya watakumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Unapoenda kwao, Yesu akija kuokoa dhambi, hakukuja kwa watu ambao sasa ni watakatifu. Ati sasa wewe umeokoka, unafaa kutembea tu na Kevodi ameokoka. Yule unayemwasimu atajuaje kunaye Kristo alikuja kuokoa mwenye dhambi? Yaani mimi na Kevo nikishaambia Kevo njia ya wokovu ni hii, aokoke, biashara yangu na wewe imeishia hapo. Wewe endelea. Kazi yako ni kutafuta mwingine. Yesu amekuja kuokoa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kazi at 30 years. Kwa hii 30 years Yesu akafanya kazi miaka 3. Baada ya miaka 3 Yesu anasema, na sasa niliyoyatumwa niyafanye, nimeyamaliza, ninarudi kwa Baba. Yesu alikuja Kenya? Hakuja Kenya. Yesu alienda Uganda? Hakuenda Uganda. Alienda Tanzania? Hakuenda. Lakini kwa sababu alishachagua wanafunzi wake. Nijua Peter, ninajua nishamfundisha naye atatengeneza kikundi yake waende hivi. Najua Filipo ataenda hivi na watu wake. Najua Yohana wataenda hivi. Najua Mathayo wataenda hivi. Najua huyu mwingine ataenda hivi. Mpaka ifike ujumbe kwa Wakenya. Ndio maana sisi nasi tunapokea ujumbe kwa watumishi wake na tunaiendeleza. Mimi leo hii nimepata ujumbe kwa Apostle Douglas, ninaiendelesha. Wakati wangu wa kuondoka ikifika, kuna mwingine atasema na kazi hii nilipata kwa Pastor Dan na mimi ninaiendelesha. Hivyo ndivyo kazi ya Mungu yanasonga. Hatuna muda wa kukaa na mtu mmoja. Hatuna muda wa kukaa sehemu moja, ati sisi tunakaa na watu wameokoka. Nilisema siku nyingine nikihubiri, kwa hizo nchi ambazo neno la Mungu hazitajwi, huko ndipo kuna watu wanaandaliwa wa kwenda wa kupeleka hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mti ambayo yamepandwa kwa shamba letu yazae matunda. Kama ni masomo ilipandishwa kwa maisha yako, lazima masomo yako yazae matunda. Kama ni course ulilipiwa pesa hivi wakakwambia ufanye hiyo course, wacha izae matunda. Kama ni kazi uligharamika, umetafuta, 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 siku ambayo ulipata hiyo kazi, yanafaa kuanza kutoa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanafaa kuanza kutoa matunda. Chochote ambacho tunakifanya yanafaa kutoa matunda. Kama vile ninavyosema hivi, siwezi nikaombea mtu sahi kupata ajira kama mimi mwenyewe sina uwezo wa kujipa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza lazima nishinde ulimwengu wangu wa kikazi. Ndio maana nikitoa hiyo kazi kwako ukuje ufanye kazi, ninapokaa hapa nikisaidia watu wengine, wewe ambao ulishapokea kazi una uwezo wa kuniletea matunda, kuniambia baba, uliomba, nilienda hivi, nilipata kazi, asante, nimepata kazi ya 200,000, nimeamua kuleta 20,000. Unapoleta 20,000 kuna mwingine ameleta 30,000. Unapoleta 30 kuna mwingine ameleta 50. Taenda kazi kufanya nini? Ama nitakuwa yani nianze kulea watu sasa ambao nao wanahitaji kulelewa.
Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame juu ya miguu yetu, tusimame juu ya miguu yetu. Kazi ambayo tunafanya, kitu ya kwanza, yakazae matunda. Chochote ambacho unakifanya kama hakizai matunda, yang'oe hiyo mbegu, yang'oe tu. Wacha kusema kwamba acha niongoje hii mwaka, wacha niongoje next year, wacha niongoje hiyo mwaka ingine. Ukiona hii haileti matunda, yes. Ukiona kwamba